One on One with Charles William.
Leo ni siku nyingine nzuri sana ambayo tunapata kuzungumza na moja kati ya Watanzania ambao wameishi hapa Tanzania kwa muda mrefu, lakini wana rekodi nyingi sana hapa Tanzania. Mwandishi wa vitabu na vijana wengi wamesoma vitabu vyake pasipo kuwahi kumuona, lakini mimi leo nipo naye hapa na nimesoma kitabu chake kimoja kinaitwa Joka la Mdimu. Ninaye Profesa Abdalla Jumbe Safari, mtaalamu wa sheria na kwenye viunga vya mahakama amehudumu kwa muda mrefu sana, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vingi hapa nchini ambavyo vinatumika mashuleni sasa hivi na vingine havitumiki, ni vitabu tu vya kujisomea. Lakini Profesa Abdalla Safari anabeba historia nyingine kubwa kwenye nchi hii kwa sababu amekuwepo katika uwanja wa siasa. Katika miaka ya nyuma mara nyingi alikuwa akionekana katika viunga vya mahakama akiwa kwenye kesi za chama cha wananchi CUF, wakati akiwa anatumika kama mwanasheria wa chama cha wananchi CUF. Lakini watu wengine pia tulikuja kumuona katika uwanja wa siasa akiwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kama we ni kijana mdogo, basi nikukumbushe kwamba kabla ya Tundu Antipas Mughwai Lissu kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema, nafasi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Profesa Abdalla Safari. Profesa, kwanza hongera.
Asante, shukran.
Unabeba historia kubwa sana kwenye nchi, na mimi nimepata mshtuko kusikia kwamba hapo nyuma uliwahi pia kuwa mwendesha mashtaka wa serikali kwenye nchi hii,
Hapana, sio mwendesha mashtaka, wakili wa serikali.
wakili wa serikali. Na hiyo ni kazi ambayo uliifanya lini mpaka lini? Na
Mwaka 79 mpaka mwaka 87.
79 mpaka 87, miaka takribani 9 hii.
Kabisa kabisa.
Yes. Na Profesa, Kiswahili hiki ambacho umeandika vitabu vingi sana vya Kiswahili, mimi nikapata shauku ya kutaka kujua historia yako ya kitaaluma. Kiswahili umejifunzia wapi? Kwa sababu kitaaluma tunakuona zaidi ukiwa mwanasheria, lakini tukija tunakutana na vitabu vyako vingi vinavyoelimisha kuhusu Kiswahili.
Mimi nimesoma Kiswahili kwa shuleni, O levels na A levels. Baada ya pale sikuhusika tena na Kiswahili. Nimesoma shahada ya sheria hapa, ya shahada ya kwanza, nikasoma shahada ya pili chuo kikuu cha Dar es Salaam na DPhil, shahada ya tatu chuo kikuu cha Sussex Uingereza. Kwa hiyo ni utashi wa kupenda Kiswahili.
Vitabu hivi vyote Profesa, ambavyo watu wanavisoma vya kwako, ikiwemo Joka la Mdimu, Harusi na vinginevyo, ni vitabu ambavyo umeviandika kwa mapenzi yako tu na Kiswahili, na hujasomea lugha hii kwa maana ya ngazi ya cheti, stashahada au shahada.
Hapana, na hakika nimeandika makala nyingi zimechapwa kwenye magazeti mbalimbali ya kimataifa na hapa Tanzania kwa Kiswahili, na kuna nyingine ambazo hazichapishwa. Na zile ambazo zimechapishwa ama kwenye magazeti nimezikusanya pamoja. Kuna kitabu kinaitwa Mtutu wa Kalamu ambacho utaona hapa, hizo zote ni makala zaidi ya 80. Kwa hiyo zote makala hizo ambazo nimeandika vya Kiswahili au vya sheria, vya sheria ama vya fasihi.
Faili lote hilo lina makala. Vitabu jumla vipo vingapi ulivyoandika? Vitabu vyote ulivyoandika Kiswahili na sheria.
Okay. Nimeandika kitabu cha kwanza ambacho nimeandika kinaitwa Kabwela, hiki kilichapwa na Longman. Hiki kitabu niliandika kwa mdogo sana. Kimechapwa hiki kitabu mwaka 78. Nika bado mdogo. Alafu kitabu kilichofuatia kinaitwa Harusi. Hii kitabu mara ya kwanza kilichapwa na kampuni ya ACJ Publications. Hii ilikuwa inamilikiwa na dada yake rafiki yangu Jenerali Ulimwengu, mke wa Peter Bakilana. Alafu baadaye kika reprinted, kikachapwa tena na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dar es Salaam University Press, kikatumika kufundishia A levels kama kitabu cha rejea. Alafu nikaandika kitabu kingine kinaitwa Joka la Mdimu ambacho umekizungumzia. Kikachapwa mara ya kwanza na Wahuda Publishers, baadaye kikachapwa, kinachapwa, kinaendelea kuchapwa na Ape Network. Na hiki pia kinaendelea kuchapwa na Ape Network. Alafu Nimeandika kitabu kinaitwa Haja ya Kuwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Hiki hapa nikiandika mwaka 2010. Nimeandika kitabu kimoja kingine kinaitwa Piga Bongo. Riwaya inachapwa na Longhorn East Africa Limited. Nimeandika kitabu cha sheria, mashtaka jinai na utetezi, ambacho nimekitafsiri, kinaitwa Prosecution and Defense of Criminal Cases, ambacho kinatumika kufundishia mwenendo wa mashtaka ya jinai
Kwa sasa hivi vitabu vinavyotumika vya kwako sasa hivi kufundishia mashuleni ni vipi na vipi?
na vyuoni. Kinachotumika, ninachojua kinatumika moja kwa moja ni Joka la Mdimu, na vyuoni kinatumika Prosecution and Defense of Criminal Cases. Na nalialikwa juzi juzi tu na Law School ya Zanzibar kwenda kutoa muhadhara kuhusiana, ambao kwa Kiingereza walisema Collection and Presentation of Evidence in Courts of Law. Kwa Kiswahili watasema ukusanyaji na uwasilishaji wa ushahidi mahakamani.
Elimu yako umeipatia wapi na wapi?
Nimesoma Tanga, nimesoma na A levels nilifanya private candidate, alafu University of Dar es Salaam ndio nimefanya first degree, University of Dar es Salaam nimefanya shahada ya pili, chuo kikuu cha Sussex nimefanya shahada ya nane ya Uingereza.
Uingereza. Sasa Profesa, wewe hujasomea Kiswahili lakini umekuwa miongoni mwa watu ambao wanakinadi sana Kiswahili na kumekuwa kuna mitazamo mingi sana kuhusu Kiswahili. Sasa hivi tumepata sera mpya ya elimu, lakini bado kilio cha nyie mnaopenda sana Kiswahili kwamba Kiswahili kitumike kuwa lugha ya kufundishia kutoka ngazi ya chini mpaka chuo kikuu kimetupwa. Hoja hiyo imetupwa, imeonekana kwamba ni hoja ambayo bado kama nchi hatuko tayari kwenda kwenye mrengo huo, na badala yake Kiswahili kitaendelea kutumika mwisho darasa la 7 kama lugha ya kufundishia, na kuanzia kidato cha kwanza tutakuwa tukitumia lugha ya Kiingereza kama lugha ya kufundishia na kuendelea huko mbele. Kwanza mmepokeaje habari hizi za kwamba tunabaki na msimamo wetu ule ule, elimu ya msingi kitumike Kiswahili, lakini ikifika sekondari kitumike Kiingereza kama lugha ya kufundishia?
Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani huu msiba mkubwa sana. Unajua tuzungumze vitu kwa ushahidi, tusiwe mashabiki tu. UNESCO, yani Umoja wa Mataifa mara nyingi wamesema kwamba mtu anaelewa vyema kwa lugha mama akifundishwa. Anaelewa vyema kwa lugha mama akifundishwa. Na duniani kote, continental Europe, yani hii Ulaya yote ukiachia Uingereza, wanatumia lugha zao kufundishia. Unanielewa? Waingereza wenyewe walitawaliwa na Wataliani, Warumi, wakalazimishwa kutumia Kirumi kama lugha ya kufundishia. Hiki ni kitu ambacho anakizungumzia Lenin pamoja na Mao kama cultural imperialism. Kuna ubeberu wa aina mbili, ubeberu wa kiuchumi, huu makoloni na nini na nini na vibaraka baadaye wa koloni, na mbaya zaidi anazungumzia Mao Zedong ni ubeberu wa kitamaduni, ambapo kuabudu kwamba lugha ya aliyokutawala kwamba ndio inafaa kufundishia. Waingereza walipojitawala tu kutoka kwa Warumi wakaona hata tunatumia Kiingereza. Kwa hiyo kudai kwamba Kiingereza ni lugha ya kufundishia duniani ni uongo.
Lakini Profesa, hoja ambayo ipo ni kwamba kutafsiri Kiswahili kwenye haya masomo ya Kiingereza ni kazi kubwa, na walimu wetu wengi tulionao wamesoma hayo masomo kwa Kiingereza. Kwa hiyo ukisema sasa hivi tunabadili mfumo wa sekondari tuanze kufundisha masomo haya physics, chemistry, biology na kadhalika, tuanze kuyafundisha kwa lugha ya Kiswahili, ni kama walimu wenyewe wa masomo hayo tutakuwa tunapata shida kuwapata.
Sikiliza nakwambie, kulifanyika tafiti na lazima tuheshimu tafiti ambazo zimefanywa.
na Profesa Mlama na mwenzake Dr. Ndiano Balisidia, dada yake Patrick Balisidya, wakagundua kwamba watu hawaelewi kufundishwa kwa Kiingereza, kwa Kiingereza hawaelewi katika secondary schools.
Yaani wanashindwa kuelewa physics, chemistry, biology.
Wanashindwa, hawaelewi kila kitu, kila kitu, kila kitu hawaelewi.
Ikifundishwa kwa Kiswahili wataelewa.
Wanaelewa vizuri zaidi, na Haki Elimu wametoa ushahidi huo, na ndio maana Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa ndio rais peke yake alikuwa anakipenda Kiswahili, Mwalimu Nyerere akaunda tume ya Jackson Makweta iandae mazingira ya kukitumia Kiswahili kufundishia elimu ya juu. Sasa unasema nini? Na kutokana na uamuzi huo wa Mwalimu, Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili una kamusi ya fizikia, kamusi ya kemia, kamusi ya biolojia zipo. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati ule ina Faculty of Law ya Dar es Salaam hii hapa waliandika, inaitwa Swahili Legal Terms hii. Baadaye Profesa Mlacha akaandika kitabu cha sheria kwa Kiswahili, kidogo hakitoshi. Na ndio maana Magufuli akasema, Rais Magufuli ambaye tena alikuwa anapenda sana, rais mwingine alikuwa anapenda sana Kiswahili, akasema, akaagiza mahakama ifanye taratibu kuhakikisha kwamba sheria mahakamani inatumika kwa Kiswahili. Bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo tume ya Makweta ilipendekeza na kudai eti watu hawaelewi kwa msamiati uliopo kwa fani hizi za sayansi, uchumi na nini, ni uongo. Sisi mwaka 1999, mwaka 1999 aliyekuwa waziri wa elimu anaitwa Mungai alisema hoja ya kutaka Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia ni ndoto ya mchana. Sisi tukakasirishwa sana. Nakumbuka alikuwa Kiputiputi, anapenda, mdau mkubwa sana Kiswahili. Alikuwepo na yule alikuwa jamaa wa demokrasia makini, profesa wa mathematics. Alikuwepo na economist mmoja amemsahau chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na mimi wakati huo ni mkurugenzi wa masomo na mipango chuo cha diplomasia. Tukasema kwa nini tusifanye utafiti? Tukafanya sampuli ya wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali, tuwafundishe uchumi kwa Kiswahili, tuwafundishe physics kwa Kiswahili. Nakumbuka Kiputiputi alifundisha somo inaitwa Kani Motion kwa Kiswahili. Mimi nilifundisha somo linaitwa dhamana katika kesi za jinai, kuanzia polisi mpaka mahakamani. Baadaye tulifanya hilo zoezi kwa siku wanafunzi sampuli mbalimbali pale chuo cha biashara kwa siku mbili. Kulikuwa na Dr. Kadege, yeye ndio alikuwa ni mshabiki, asema haiwezekani kutumia Kiswahili kufundishia. Alikuwepo pia. Baadaye tukafanya tukauliza vijana, mmeelewa vipi? Walitoa maneno mazito sana kwamba wameelewa vizuri zaidi kwa kufundisha kwa Kiswahili, pamoja na ufinyu na ukufi wa wakati ule. Na hili swala, sheikh wangu, Profesa Ngugi wa Thiong'o anajua Kiingereza. Wole Soyinka amepata nishani za Nobel. Malcolm X, hawa watu wana akili sana. Wamesema Kiswahili kinaweza kikakidhi kama lugha ya kufundishia, mipango ifanywe. Sasa hawa watu wenye akili sana, wajinga.
Lakini zipo hotuba za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akisisitiza pia umuhimu wa kufundisha lugha ya Kiingereza ili watu wajue vizuri. Umewahi kusikia hotuba hiyo ya Mwalimu Nyerere?
Mwalimu alisema Kiswahili Kiingereza kifundishwe kama vile Kichina unaweza kukijua, kukielewa, Kilatini unaweza kukitumia. Mbona shule zote za sekondari wanafundisha Kifaransa na siku hizi wanafundisha Kichina ili mawasiliano yawezekane? Sio kwamba kama lugha ya kufundishia. Mwalimu hajasema hivyo, asingeunda tume ya Makweta.
Lakini profesa, nilikuwa namsikia profesa mwenzako Kitila Mkumbo akijenga hoja kwamba kama kweli wanafunzi wanaelewa vizuri zaidi wakifundishwa kwa Kiswahili, Mbona huwa hawapati alama A nyingi za somo la Kiswahili wanapomaliza kidato cha nne? Alama A za Kiswahili sio nyingi kama ambavyo inaelezwa kwamba ikifundishwa kwa Kiswahili watu watakuwa na uelewa zaidi, lakini hawafaulu kwa kiwango hicho cha juu sana kwa kupata alama A ya lugha ya Kiswahili.
Mimi sidhani kama kuna ushahidi huo. Mimi ningependa niuone ushahidi huo uko wapi. Sina hakika na ninachokisema Kitila. Lakini inategemea na ufundishaji. Kuna walimu ambao ni wazuri katika fani zozote. Kama unapata mwalimu, sio kila mwalimu anaweza kuwa mwalimu hodari wa kufundisha Kiswahili. Na wala sio kila mwalimu atakuwa hodari wa kufundisha fiziki, wala katika sheria. Kuna sheria, contract, criminal procedure, kuna evidence na nini. Wote hawezi kufanana. Kitila mwalimu profesa mwenzangu ajue hicho kitu. Inategemea na wanafunzi walio nao pale na mwalimu aliyoko pale na utashi wake.
Sasa Profesa, ukitazama uwanja mpana wa wale wanaoamini ni sahihi sisi kubakia na lugha ya Kiingereza, tena tupate walimu ambao ni wajuzi zaidi wa lugha hii, kwa sababu wanaona kama dunia ipo kwenye Kiingereza. Kila mahali unapokwenda duniani wazungumzaji wa Kiingereza ni rahisi zaidi kukutana nao kuliko wazungumzaji wa lugha nyingine. Hoja hii kwamba ili tuingiliane vizuri na dunia tunahitaji kukijua zaidi Kiingereza ni hoja ya kupuuzwa?
Haipuuzi kwa sababu tutakifundisha Kiingereza kama lugha ya mawasiliano, sio lugha ya kufundishia. Hivyo kwa nini watu hawataki kuwa makini tu? Kwa nini Wachina zaidi ya milioni 700 wanatumia Kichina kufundishia? Na ndio ambao wameendelea kwa teknolojia kuliko watu wote. Wanatumia Kiingereza. Wanatumia Kiingereza. Wafaransa, ukienda nchini kwao lazima ujifundishe lugha zao. Kwa nini? Mbona watu, Seba Robert alisema kweli itashinda kesho kama la haitoshi, kweli haogopi wala nguvu za majeshi, la uongo lina mwisho. Huu kweli huu unaupingaje kisayansi?
Hilo ni shairi.
Shairi,
Hebu lirudie tena.
kweli itashinda kesho kama leo haitoshi, kweli haiogopi tisho wala nguvu za majeshi, la uongo lina mwisho, kweli kitu cha ushi. Huwezi ukabadilisha ukweli, shekhe wangu. Mimi nilikuwa na mwalimu wangu anaitwa Professor Chris Gain. Huyu ni msimamizi wangu, supervisor. Yeye Mwingereza, alikuwa anaalikwa kwenda kufundisha vyuo vikuu huku Ufaransa. Ni lazima ajue Kifaransa. Anasema nilikuwa nikiingia kufundisha kwa Kifaransa wakati wa winter anatoka jasho. Hakuna mtu atakuwa comfortable, atakuwa yuko makini kwa kufundisha elimu kwa lugha isiyokuwa mama. Huku ni kudanganyana. Mimi juzi, ngoja kwamba nilialikwa kwenda law school Zanzibar, kwenda kufundisha hiyo ambayo nimekuambia ushahidi, yani kufundisha collection. Lakini nimefika pale wanafunzi katikati wakaomba mimi nifundishe kwa Kiswahili. Sasa mnataka ushahidi gani? Au wanasiasa watakwambia hivyo kwa sababu unajua hii kama alivyosema Ngugi wa Thiong'o katika kitabu chake Decolonizing the Mind, kwamba njia nzuri ya kumtawala mtu sio kumfunga pingu, kudhibiti akili yake, kumfanya amini kwamba Kiingereza ndio lugha ya makitaifa, which is total lie, uongo wa mchana.
Profesa, hoja hizi ambazo wapenzi wa Kiswahili wanazitoa mara kadhaa zinaegemea kwenye mifano ambayo inahusu mataifa kama China, mataifa kama Ufaransa, ambao ni mataifa makubwa yenye nguvu za kiuchumi, na inajengwa hoja kwamba mataifa haya makubwa yenye nguvu za kiuchumi ni sahihi yenyewe kuwa na jeuri ya lugha, kwamba kujinadi na lugha zao, lakini taifa ambalo liko chini kiuchumi kama la kwetu, unaona kweli linao huo msuli wa kusema tunataka twende na lugha yetu ya Kiswahili, wakati huo huo likiwa linaita wageni kutoka nje ambao wengi wao namna ya kuwasiliana nao ni lugha ya Kiingereza
Kwani Kiswahili lugha ngapi duniani? Maana nauliza lugha ngapi?
kwenye kuzungumzwa.
Kwa ukubwa, katika zile lugha kubwa. Ukitoa Kispaniola, Kiingereza na Kifaransa. Kiswahili lugha ngapi? Haiwezi kuwa chini ya lugha tano. Sasa wala sisi hatudai kwamba ushahidi upo, kuna kamusi zipo. Unakataje ushahidi huu? Shewangu, ushahidi, kuna kamusi za fizikia, biolojia zichomwe. Hii kazi imefanywa.
Kuna kamusi ya Kiswahili ya sheria. Tunapeleka wapi hizi nyaraka? Kwa nini tunafanya hiyo kazi? Ndio nakwambia hii cultural imperialism, na ambayo anazungumzia Ngugi wa Thiong'o, anazungumzia Professor Wole Soyinka, decolonizing the mind. Njia nzuri ya kumtawala mtu sio kumfunga mikamba. Na ndio maana marais wetu wote wakienda nje wanazungumza Kiingereza, isipokuwa Rais Erdogan amekuja hapa wa Uturuki, amezungumza Kituruki. Marais wote wa kigeni wanakuja kuzungumza lugha zao. Sasa lakini sisi kwa sababu hiyo anachosema Ngugi wa Thiong'o kimekaa msiba. Msiba. Unaelewa, msiba kweli kweli. Mwalimu alielewa hilo. Amekufa. Magufuli alielewa vizuri zaidi. Sasa kama watu wengine hataki kuelewa, tufanye nini? Kuna deficiency ya Kiswahili sio kweli. Hakuna ragba. Ragba ni ile drive, nguvu na ari ya kutaka kukitumia Kiswahili. Kwa sababu ya cultural imperialism, viongozi wameatamiwa na fikra potofu kwamba Kiingereza hiyo unachosema lugha ya nani?
Profesa, wewe unaamini kukikuza Kiswahili ni lazima tukiue Kiingereza ndani ya nchi yetu?
Hatukiui, hatujasema kukiua, tutakitumia kama lugha ya kawaida.
Sasa tuna
Mimi najua Kiarabu kidogo.
kama taifa
Kifaransa, mke wangu amefundisha Kifaransa. Binti yangu Maria anajua Kifaransa. Sasa tatizo liko wapi?
Kama taifa tunapata hasara gani kwenye kujifunza vizuri Kiswahili mpaka elimu ya msingi inapomalizika, alafu tukaingia kwenye kujifunza vizuri Kiingereza?
Wanafunzi hawawezi, tunakwenda kinyume na sayansi na utafiti wa Umoja wa Mataifa na watu wenye akili wote kwamba lugha mama ndio lugha mtu anaelewa vizuri zaidi.
Nipo na Profesa Abdalla Jumbe Safari, nazungumza naye, nipo nyumbani kwake hapa, na kiukweli hapa tazungumza mambo mengi sana, lakini mazungumzo yetu ndo kwanza yapo katikati. Profesa Abdalla Safari, mnazi kweli kweli wa Kiswahili, na nadhani unazisikia hoja zake.
Siko peke yangu bwana. Nitakutajia makamanda wengine, majemadari wengine.
Mpo wengi.
Weke wengi, wakina Mugiabuso Molokozi, wakina nani kuliko Ela Kahigi, sio peke yangu.
Mpo wengi. Maana nilimkuta siku, yes, yes.
Hawa watu wazito wanatisha.
Mpo wengi. Maana niliwakuta maprofesa kama wanne wamemtaitisha Profesa Kitila Mkumbo, akiwemo Profesa Martha Koro.
Wakina owe. Watu wenye kujua na wamefanya tafiti, shehe wangu. Watu wanasema tu Kitila kafanya tafiti gani za nani? Anazungumza tu kwa hawa watu, hawa ndio kazi yao. Martha Koro amefundisha fasihi kwa Kiingereza. Kitila hajafundisha fasihi kwa Kiingereza bwana. Namheshimu Kitila, rafiki yangu. Tumefanya vipindi vingi kwenye television tukibishana zama hizo. Kwa hiyo namheshimu mtu mwenye akili, lakini hapa anakosea.
Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi mimi Charles William nitakuwa bado naendelea kuzungumza na Profesa Abdalla Safari, na tutazungumza zaidi kuhusu masuala ya kisheria, lakini itaendelea kubaki kwenye Kiswahili na muda ukituruhusu zaidi itapita kwenye maeneo mengine. Hii ni Wasafi TV.
One on One with Charles William.
Bado nazungumza na Profesa Abdalla Safari. Tumekuwa na mazungumzo hapa ya mwanzoni kuhusiana na lugha ya Kiswahili, lugha ambayo inatajwa kuwa ni miongoni mwa lugha zinazozungumzwa na watu wengi duniani, lakini lugha ambayo sasa hivi imeenea kwenye mataifa mengi sana, na ni lugha pekee ambayo ina asili ya Afrika inayozungumzwa na watu wengi zaidi hapa Afrika kwa sasa hivi. Profesa, una mfano wa nchi ya Afrika ambayo inatumia lugha yake na imepata mafanikio ya kiuchumi ama mafanikio ya kujitambulisha kwa kutumia lugha yake? Kwa sababu mifano mingi ambayo inatoka ni mifano ya nje ya nchi, China, Ufaransa, Hispania na kadhalika. Afrika ambayo sasa ndo wenzetu hawa, tuna yeyote wa kumwiga kwenye hilo la kung'ang'ania lugha mama?
Sikiliza kwambie, katika bara ambalo limedhoofishwa sana na ubeberu ni Afrika. Na usisahau kwamba karibu robo ya watu wake wa Afrika walichukuliwa kama watumwa. Usoma kitabu How Europe Underdeveloped Africa cha Walter Rodney. Na nimekueleza si rahisi katika huo muktadha wa cultural imperialism kuitafuta nchi ambayo ina lugha yake. Kwa mfano nchi nyingi Afrika hazina bahati ya kuwa na lugha kubwa ambayo duniani inatumika.
Kiswahili ni lugha ya 4 au ya 5 duniani. Hakuna nchi nyingine Afrika isipokuwa Tanzania tu ambayo ndio kuna Kiswahili kinatumika kama lugha, inasemekana lugha taifa. Kiswahili sio lugha taifa kwa sababu hakuna sheria inasema Kiswahili ni lugha taifa. Kenya ibara ya 48 wanasema ya katiba yao inasema, ibara ya 5 ya 6 inasema Kiswahili ni lugha taifa. Tanzania hatuna popote ambapo tunasema Kiswahili ni lugha taifa, ni mazoea tu. Sasa lakini ukweli nchi ambayo Kiswahili kinatumika zaidi ni Tanzania. Nchi nyingine hizi zote, ukienda Nigeria kuna Kiibo, kuna nini na nini, hawana bahati. Na mwalimu alisema hivyo, na watoto wanajua kwamba wakati tunagombea uhuru, kuwa na lugha moja ambayo inatumika kwa watu wote ilikuwa ni faida kubwa. Kwa hiyo usilinganishe na nchi nyingine za Afrika. Sisi tuna bahati kubwa ambayo nchi nyingine hazina.
Sisi sasa hivi tunazungumza matumizi ya lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili kama lugha rasmi zinazotumika kwenye taifa hili. Unadhani tukibadilisha,
Kwenye nini hiyo sasa? Kwa hiyo mimi sijaona popote ambapo kunasema Kiingereza ni lugha rasmi. Wapi?
tunazungumza kwenye, ukitazama sheria zetu tofauti tofauti za maeneo rasmi, kwa mfano maeneo kama bungeni, maeneo kama mahakama, pamoja na mawasiliano ya kawaida serikalini, tunatumia lugha hizi zote mbili, Kiswahili na Kiingereza kama lugha rasmi.
Ndio, hakika. Hakika.
Yes. Sasa nilikuwa nataka kuuliza wewe unadhani tukiwa tuna sheria inatakiwa iweje? Kwa sababu sheria za sasa hivi zinaruhusu sisi tuwasiliane kwa lugha hizi mbili kama lugha rasmi za mawasiliano. Tukiwa tuna sheria unataka iseme nini juu ya hili?
Sikiliza nikwambie. Mbona katiba yetu iko kwa lugha ya Kiswahili? Kwa nini kama katiba ambayo ndio sheria mama iko kwa lugha ya Kiswahili, kwa nini hizi sheria nyingine zisiwe kwenye lugha ya Kiswahili? Nijibu na kuuliza.
Lakini katiba pia,
Unapata tabu shehe, unapata tabu kunijibu. Sheria mama iko katika Kiswahili, ndio version rasmi.
lakini ipo version ya Kiingereza pia.
Ndio, lakini rasmi ni Kiswahili, ile ya Kiswahili. Hata tunapo mimi ni wakili, tunatumia hii ya Kiswahili. Sasa kama sheria mama iko kwa lugha ya Kiswahili, hizo sheria nyingine zinasubiri nini? Kama sio ndio ile cultural imperialism? Unielewi?
Najaribu kukuelewa Profesa.
Nielewe, usijaribu nielewe.
Utungaji wa sheria nyingi ambazo zinatungwa hapa nchini nadhani zinatungwa kwa Kiingereza, zinatafsiriwa kwa Kiswahili. Baadhi hazina hata tafsiri ya
Kwa nini tusizitunge moja kwa moja sasa kwa Kiswahili? Kwa sababu utaniambia kuna deficiency, wewe utaniambia hivyo. Lakini kila kitu unajua, Waingereza wanasema if you think education is expensive, try ignorance. Si ndio hivyo? Kama unafikiria elimu ghali, jaribu ujinga. Sisi tunazungumzia maandalizi. Nyerere alizungumzia maandalizi, wala hawajadai kwamba Kiswahili kiko moja kwa moja kinafaa. Hajasema hivyo. Wapi wamesema? Wala Magufuli hajasema hivyo. Wapi wamesema? Tuchukulie ukweli. Hawa walikuwa na ragba, walikuwa na nia kufanya hivyo. Kama hawa wengine watoto wenye akili, wengine hawa hawataki tu. Kama anavyosema Ngugi wa Thiong'o, watatokea watu ambao hawataki tu. Sasa tufanye nini?
Hawataki kufanyeje?
Kwamba Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia peke yake bila kutumia lugha nyingine. Kwa nini uko na lugha nyingine? Wewe utaambia Wachina watumie Kichina na Kiingereza. Hata kwa watoka Mars. Nenda Sweden tu, nchi ndogo. Nenda ukaangalia vyuo vyao. Wanafundisha, wanafanya medicine na nini na kila kitu kwa lugha zao. Sasa what prevents? Kitu gani sisi inatushinda?
Lakini Profesa,
Abona lakini nyingi sana.
watafiti wanasema hata China sasa hivi kuna kasi ya watu kujifunza Kiingereza kwa sababu
Wanajifundisha kama lugha ya ili wasafiri. Wachina ndio mabilionea wakubwa duniani. Wanapenda kusafiri. Asikudanganye mtu wetu kwamba wanataka kutumia kama lugha ya kufundishia. Nani kakwambia hivyo?
sasa katika mazingira hayo sisi tutaingia na hiki Kiswahili kufanya biashara China, Marekani, Uingereza, Hispania na kwingineko.
Kabisa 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 kabisa.
Tunaingiaje Profesa?
Kwa nini? Kwa sababu
Kwa sababu watu huko hawafahamu sana lugha hii.
si wangu tutumie Kiswahili kama lugha tu ya Kiingereza kama lugha ya mawasiliano. Yaani tatizo liko wapi?
Kwa sababu Profesa, sasa hivi pamoja na Kiingereza kutumika kama lugha ya kufundishia kwenye elimu ya sekondari mpaka chuo kikuu, lakini bado Watanzania hawakifahamu sana Kiingereza. Hata hao wasomi kinawapa shida Kiingereza. Ukija kuweka Kiswahili kikawa lugha ya kufundishia mpaka chuo kikuu, huoni kama tutakuwa tunakizika kabisa Kiingereza?
Tunasema hivi, Kiswahili kiandaliwe kufundishia elimu ngazi zote na Kiingereza kifundishwe vizuri. Tumesema hivyo,
Kiingereza
kifundishwe vizuri, watu wakielewe.
kifundishwe vizuri.
Watu wengi wakipendi Kiingereza, ndio kweli. Watu wanapenda Kiswahili chao, ndio kweli. Shekhe wangu, ndio kweli. Hata angalia matangazo ya nani, Haki Elimu, ambao wakati mwingine serikali inachukia na nani, mapandalamu na nini na nini. Napenda sana matangazo yao, ni pertinent, hakika kabisa yale matangazo. Watu hawapendi kwa sababu yanasema ukweli.
Profesa, wa Tanzania wa kawaida kabisa sasa hivi ukiwabadilishia hata zile settings za kwenye simu kwenda kwenye Kiswahili, wanapata shida kuelewa ni nini ambacho kimeandikwa. Wanaona Kiswahili ni kigumu zaidi kuliko Kiingereza kwenye kuelewa vitu.
Sio ukweli bana. Nani atajua kwa Kiswahili kigumu kuliko Kiingereza? Nani shehe wangu? Mimi nimekwenda kufundisha juzi, nimekwenda kufundisha Zanzibar. Nimefundisha katikati, wala watu wanasema nifundishe kwa Kiswahili. Na mimi si mwalimu, lakini nakwambia unataka kumsikiza nani wa pembeni? Rafiki yangu Malise Kaisi ameandika kitabu cha Ukunga kwa Kiswahili. Gynecologist bomba hapa nchini, Malise Kaisi katika kitabu chake Ukunga kwa Kiswahili, bomba kitabu. Mimi siwezi kumfanya mtu asiwe na kasumba. Soma kitabu nani, Decolonizing the Mind cha Ngugi wa Thiong'o. Ugumu wa hicho kitu unachokiona wewe ni kigumu kweli kweli, kwa sababu si unaona unataka kujifananisha na alio mkoloni wako aliyokutawala. Sasa utafanya nini? Lakini naangalia wale maprofesa na watu wote mashuhuri wanazungumzia kuhusu hatari ya kufanya hivyo. Sasa kama mnang'ang'ania ufanye nini? Sisi kazi yetu ni kueleza watu. Mimi nishatembea duniani kote huko na nini na nini na nini. Na nazungumzia kizazi hiki chetu ambacho kwa kweli kitakuwa kinaathirika kwa kung'ang'ania matumizi ya Kiingereza kwa ajili ya elimu ya juu.
Sawa, nazungumza na Profesa Abdalla Safari hapa bwana, na mjadala huu wa matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye kufundishia. Profesa, sasa hivi ukiwasikiliza watu wengi wanavyokizungumza Kiswahili ambacho unaniambia kwamba wanakipenda sana, hata kwenye uzungumzaji wao tu wa kawaida ni kama kuna makosa mengi sana ya kiuzungumzaji yanafanyika,
Yako.
ya kwenye matamshi, ya kisarufi na kadhalika.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ni yapi ambayo wewe unayasikia sana na unaona kabisa hapa Waswahili hawazungumzi Kiswahili kinachotakiwa?
Kwa mfano ukisema haujui, hauji,
Unatakiwa usemeje kwani?
useme huji, hujui, hujui, unajua, hujui, waja, huji,
Haitakiwi iwe hauji.
hau, hau ile yu kwanza imetoka wapi? Mimi nauliza nyinyi, yu imetoa wapi? Kwa sababu ukiandika hivyo ndio maana Kenya wanatuzidi katika sarufi, kwa sababu wao wazungumzi upupu kama huo. Haujui,
Kwa hiyo haujui sio neno la sahihi la Kiswahili.
huji, hujui, hujui. Marijani Rajabu aliimba nani, na huna, sio mbona anasema hauna. Au madhaifu, mtu anasema madhaifu, manunuzi, mashirikiano, lisa ushirikiano.
Inatakiwa iweje?
Sikiliza, lugha yoyote ina maneno fulani ambayo wingi na umoja ina maana moja. Kwa mfano Kiingereza counsel, wakili. Huwezi kusema counsels. Hakuna. Umekosea. Lazima tuwe na hii tamrini, adabu za lugha.
Kwa hiyo
Lisa imetoka wapi? Makosa mengi sana. Ungeniambia mapema kama nikuonyeshe mfano wako. Hata 50. Napenda kuwapongeza vijana wale wanaotangaza mpira wa Azam. Wanazungumza Kiswahili kizuri sana. Sana. Mimi natafuta makosa ambao wanazungumza katika hizi idhaa television nyingine nazisikiza rasmi, wanaboronga sana, kama wanavyosema Ndanenga, marehemu Ndanenga, wanabananga Kiswahili. Na kile kipindi cha ulimwengu wa Kiswahili kilikuwa kiko pale, tunajaribu kuelezea makosa haya yanafanya mara nyingi, lakini kimeondolewa. Kimeondolewa, na sijui kwa nini kiliondolewa, lakini kilikuwa kinajaribu kuonyesha matatizo haya ya kuharibu lugha ya Kiswahili.
Kwa neno madhaifu si lugha.
Hakuna, ni udhaifu. Kama vile masaa, lisaa, mtu mwingine anakuambia lisaa. Unajua ni kama kuna mtindo wakataka kuonekana kama unajua Kiingereza vizuri zaidi. Juzi hapa niliona kwenye hafla moja ya msiba watu wanazungumza kwa Kiingereza. Watoto wa marehemu wanazungumza Kiingereza. Ile hadhira iliyoko pale, nani anajua Kiingereza vizuri?
Kulikuwa kuna wageni kutoka shirika la afya ulimwenguni WHO, bidi vijana wateme kidogo yai ili liweze kusikika na wageni.
Sasa ndio ile nakwambia, ile decolonizing the mind, ile kasumba ya mtawaliwa na mtawala iko pale pale.
Lakini kulikuwa kuna Waswahili wengine wamewasiliana na Waswahili wenzao hapo. Shida iko wapi Profesa?
Na nakuelezea tatizo limekuwa kubwa kiasi gani. Na mimi siwalaumu kama marais wote wanafanya hivyo, kwa nini wale wasifanye hivyo? Marais wenyewe wanafanya hivyo. Ukimwachia Magufuli mwenyewe ndo alikuwa anatoa hotuba zake kwa Kiswahili. Wengine wote sio wajua.
Lakini Magufuli
Hata Mzee Mwinyi alikuwa anapenda Kiswahili, akitembea huko anatoa hotuba zake kwa Kiingereza. Kwa nini? Umoja wa Mataifa General Assembly, Security Council, kila mtu anazungumza pale, anakuja Kitaiwan anazungumza kwa lugha yake, anapewa, anaambiwa mkalimani, fanya kazi yako. Katika chombo cha juu kabisa kule. Sivyo, unaniangalia sana lakini si ndio hivyo? Na Umoja wa Mataifa UNESCO unasema hakuna lugha kubwa zaidi ya nyingine na hakuna utamaduni bora zaidi ya mwingine.
Lakini Profesa, wewe unafahamu lengo la mawasiliano ni kueleweka. Kama unataka kueleweka na wengi, inabidi utumie lugha inayoeleweka na wengi pasipo kuwapa shida watu.
Na unapotaka kujenga lugha ya nchi yako na utamaduni na utalii, unazungumza lugha gani? Kwa sababu lugha ndio chombo kikubwa cha utamaduni wa taifa lolote kuliko chochote. Leo Waingereza wanapata fedha nyingi zaidi kwa Kiingereza, vitabu vya Kiingereza vinapelekwa nje na elimu kuliko sekta nyingine yoyote. Umeelewa shehe wangu? Sasa kwa rais kwenda kuhutubia General Assembly, Security Council, Baraza la Usalama, au mkutano wote anapoalikwa, wako watu facilitators wale wapo, naomba mimi nakuja nazungumza lugha kwetu. Mimi siku moja nimesafiri na nimekwenda safari nyingi ambazo nimefanya zamani. Jamaa mmoja anasikia anazungumza Kiswahili na Mkenya. Asa bwana, mnazungumza kama mnaimba. Lugha gani hiyo? Naomba Kiswahili. Ah, lugha nzuri sana, it's so poetic. Yani kama shairi shairi. Tizama. Huko kwenye miti si Kiswahili.
Hakuna wajenzi.
Sasa mimi niliwaambia mtu katika kitu ambacho tumebaki kujisifia Tanzania ambacho kingetuweza kutupa hadhi ni Kiswahili tu. Tumeangukia pua kwenye masuala mengi sana. Kiswahili nacho pia kinataka kututupa mkono. Tulikuwa katika ulimwengu wa Kiswahili wale ambao tulikuwa nao, Andanenga amekufa, Suleiman Hege amekufa, Mayoka Jumanne, nani mwingine, Profesa nani David Masamba, nani Mochiwa Zakaria. Pata picha, unajiuliza generation hiki kizazi kipya kina ragba ya kutoa watu kama wale. Ndio kutajia kina Martha Koro, kina nani hawa, kina Kulikoyela Kahigi, wengine Mogia Busomulokozi na nini, hawa majemadari hawa wa Kiswahili.
Kuna jitihada ambazo serikali imekuwa ikijaribu kufanya kukuza Kiswahili. Mmojawapo ni kujaribu kutengeneza ushirikiano na mataifa mbalimbali ili Kiswahili kikafundishwe huko. Hata juzi hapa niliona msafara mkubwa sana wa wadau wa Kiswahili wakiwa wameenda Cuba kwa ajili ya mkutano mkubwa sana wa wadau wa masuala ya lugha hiyo. Lakini pia palizinduliwa kamusi ya Kispaniola na Kiswahili ili ukanda huo wa watu wanaozungumza Kispaniola uweze kujifunza lugha hiyo kiurahisi. Lakini tumeingia pia ushirikiano na nchi kama Afrika Kusini na zinginezo. Unaziona jitihada hizi kama zinatusogeza mahali?
Kabisa ni nzuri. Lakini sasa wanapotaka kuwache ushikaji katika kutafuta watu ambao wanakujua Kiswahili. Mimi nimepata accolades, hizi tunzo tatu. Moja ya Shaaban Robert alicheti kile na Baraza la Kiswahili, alikicheti kile alikinani alikitia saini Mungai. Alafu nikapata nilipa milioni 1 wakati ule. Alafu mwingine nikapata tunzo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya kueneza na kueleza Kiswahili. Nikapata mwaka jana, mwaka juzi nikapata tunzo ya Shaaban Robert. Ukiachia hapo hakuna shughuli nyingine yote ambayo mimi naalikwa. Wala mtu kama Mohamed Mwinyi, gwiji, mimi namuita Nyakanga huyo wa Kiswahili. Kunafanyika vitu hapa. Tuache ushikaji kwenye vitu hivi. Tutafute kama kweli nataka kujenga Kiswahili, kuna watu wa Kiswahili wanakijua kwa kweli. Watafute, waache ushikaji kwenye vitu kama hivi. Ushikaji hausaidii chochote. Umeona ile nani tamasha la Cuba limefanyika. Nikamuuliza Mohamed Mwinyi, umekwenda Cuba? Sema sijakwenda. Pata picha. Pata picha Cuba kina nani kama Mohamed Mwinyi kaachwa? Sheikh wangu, msiba mkubwa sana. Ushikaji mpaka kwenye lugha. Mimi sialikwi, wala watu wenye kujua, wala wachache academics wanasema okay professor hiki kitu. Lakini wanasiasa wanataki, nini bana? Arms length, unajua mweke kule.
Ni magwiji wapi wa Kiswahili ambao unaona kabisa wapo hapa nchini lakini hatuwatumii vizuri?
Yupo Nyakanga. Nyakanga moja ni Mohamed Mwinyi, alikuwa BAKITA. Gwiji la ugwijini. Na wengine hao ambao walikuwa na mbele ya haki. Nani Andanenga, Amir Sud, Profesa nani David Masamba, wameondoka. Sidhani kama watu waliwaenzi kiasi cha kutosha.
Ukisikiliza hoja mbalimbali zinazotolewa, moja kati ya jambo ambalo linafanya Kiswahili kisitumike maeneo mengi ni uhaba wa misamiati inayotafsiri baadhi ya lugha za kitaaluma, ikiwemo kwenye uga wa kisheria, ukienda pia kwenye masuala mengine ya sayansi na teknolojia, Kiswahili kinaonekana kina uhaba wa misamiati ambayo inaweza ikatumika kuweza kuyatafsiri maneno ambayo yanatumika sana kwenye shule.
Nimekuambia umesahau tu. Nimekuambia kuna kamusi ya kemia, kuna kamusi ya fizikia na kamusi ya biolojia. Ziko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam TUKI pale. Zipo. Na hii jitihada hii ilianza kufanywa zamani na Profesa Weston na mwenzake Sheikh Mohamed Ali Bohor, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, miaka ya 68, 69. Alafu kuna kamusi ile ya 8. Kwa hiyo sio kweli. Sio kweli. Kitu ambacho kinatakiwa kufanywa ni kutafsiri vitabu hivi vya kisayansi kwenda katika hizi nani istilahi hizi ambazo ziko katika kamusi. Na Uingereza alifanya hivyo pia. Si tufuate mifano ambayo Uingereza nakwambia kuna transition kutoka katika lugha ya Kirumi kwenda lugha ya Kiingereza. Waingereza wamefanyaje? Sisi tuende kama kweli tunataka sisi tukaangalie. Lakini mwalimu aliseka msingi foundation, kamusi zipo. Sasa kinachozuia kitu gani? Kasumba tu
Unaamini lugha za kisheria zikiwemo zingine ambazo hata kwenye Kiingereza zinakopa kutoka kwenye Kigiriki zina maneno yake ya Kiswahili?
kabisa. Kwa mfano nemo judex causa sua. Kwa mfano kuna misemo, kuna maneno na ile misemo. Kwa mfano nemo judex, Nemo judex causa sua. Jingine audi partem alterem. Hizi zote kwa Kiswahili una nani? Volenti non fit injuria, la kujitakia halina majuto. Sisi misemo ya Kiswahili. Volenti non fit injuria, la kujitakia halina majuto. Mimi na sampuli na hii misemo wanaita maxims katika mkamusi mkubwa unaitwa Black's Law Dictionary. Yale maneno ya misemo, kuna maneno na misemo, kuna ambayo mingine iko moja kwa moja kwa Kiswahili unaipata.
Nimekuwa na mazungumzo marefu na Profesa Abdalla Jumbe Safari tukizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia tukizungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na watu wengi kwamba ni kukipeleka Kiswahili chetu kuwa lugha ambayo inafahamika na wengi zaidi kimataifa, lakini kuhusiana na matumizi ya Kiswahili hapa nyumbani. Sasa wakati ni ukuta, kwa sababu muda wetu umekimbia sana, ama Waswahili kama Profesa Abdalla Safari wanasema wakati umekwenda matiti. Sasa Profesa, wakati umekwenda matiti, na utufafanulie kidogo hii matiti ni nini, wakati tunawajuza watu kwamba itabidi wafuatilie sehemu ya pili ya mahojiano haya, kwa sababu sehemu yetu ya kwanza kwa muda tuliosalia nao hatuwezi kumalizia mazungumzo.
Matiti manake unajua ukikimbia si una zile hatua t t t t, ndio matiti.
Ala.
Manake unakimbia sasa, unakimbia kasi, hatua unazokanyaga ndio matiti.
Na ni wakati au wakati?
Wakati ni unaka Kiarabu, unatia nakshi ile wakati ile inatolewa ile wakati.
Ala. Yes. Basi ndo hivyo kwa lugha ya Kiarabu na mbwembwe zake, wakati umekwenda matiti. Profesa Abdalla Safari, sehemu yake ya kwanza ya mazungumzo yake na mimi Charles William kupitia Wasafi TV imemalizika, lakini nikwambie kwamba usikose kutazama sehemu ya pili ya mazungumzo tutakayokuwa nayo na Profesa Abdalla Safari, ambapo tutapata nafasi ya kugusa zaidi kwenye historia yake ambako ya kuhudumu kama mwanasheria, lakini pia visa na mikasa mbalimbali ambayo aliipitia katika uwanja wa siasa ambao sasa hivi amestaafu kabisa. Asante. Mimi ni Charles William na nishukuru timu nzima sasa ya uzalishaji kutoka Wasafi TV ambayo imehakikisha kwamba matangazo haya yanakujia kwa utulivu kabisa, ikiongozwa na NASA, lakini pia asante kwa timu nzima ya kamera ikiwa inaongozwa na Salum Maganga, Baba Nahia. Asante kwa Chuma Constantino, asante pia kwa Romi 255 na Jacob kwenye upande wa sauti, lakini pia shukrani kwa dereva wetu Ramadhan Fumbwe.
One on One with Charles William.